Ndugu zangu Waislamu, tunatakiwa tusimame hali ya kweli kutekeleza imani iliyotajwa ikifuatanishwa na vitendo vyema. Mtume anasema imani ya kweli si kwa matamanio tu, lakini imani iliyo ya kweli ni ile iliyothibitishwa na vitendo vyema.
Wote ni mashahidi. Waliokuwa wazee wanajua leo kwamba maisha tunayoishi katika nchi yetu si yale maisha ambayo wao katika utoto wao waliyafahamu, kwamba imani imepotea, nidhamu imepotea. Tumefika pahala sasa hivi tuna janga la uadilifu katika nchi yetu, janga la kukosa uadilifu. Tumefika pahala hakuna tulilokuwa hatujafanyiana, mpaka tunafika pahala ukizungumza haya Shumba mjini, basi utakuwa umezungumza pahala pake, na haya yamejaa. Mimi nikiwaambia kwamba tuna janga la kukosa uadilifu, basi jamani, ni janga kubwa sana. Hakuna mtu ambaye halalamiki. Walioko makazini, mtu ana haki yake ndogo tu, lakini inafanywa fitna asiipate. Wengine ni mashahidi. Atapewa huyu asiyestahiki, atakoseshwa aliokuwa anastahiki. Sasa tujiulize, haya yanafanywa na Waislamu ambao wanasali Ijumaa kweli? Wanaoingia misikitini? Yanafanywa kwa sababu gani? Kwa sababu imekuwa kuja kwetu misikitini, kuja kwetu katika ibada mbalimbali kumekuwa ni vitendo vilivyokosa imani, kama tulivyoambiwa hapa kwamba ukiwa na vitendo vilivyokosa imani, basi hiyo ibada inakuwa ni maigizo.
Mtume kasema yoyote atakayemkirimu mgeni basi naye atakirimiwa ni Allah mbele ya Kiyama. Kwa hivyo tumkirimu ni mgeni wetu, tumpe zawadi ambayo hiyo ni dua kubwa ambayo Mwenyezi Mungu atakapokwenda pote imlinde yeye na uongozi wake.
Allahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa sallim Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim.
اللهم اجعلنا في كنفك وأمانك وجوارك وعياذك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وذي عين وذي بغي ومن شر كل شر إنك على كل شيء قدير. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال والأهل إنك سميع الدعاء. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.